Haya, uje hapa kwa wewe ambaye una miguu mizito, miguu migumu, yani hujisikii raha pindi unapokuwa unatembea, umekaa, unakwenda kusafishwa miguu, hujisikii raha kabisa, hujisikii amani kabisa, yani unajihisi zoruba. Na anaweza kutumia mwanamke, anaweza kutumia mwanaume, sio kwa sababu bidhaa imechorwa mguu wa kike basi mwanaume akaona kabisa hawezi kutumia. Unajua, ukiwa na ngozi nzuri, unapokuwa unatembea unajihisi raha, unajihisi confidence, na pia unapokuwa hata sehemu ile ya 6 kwa 6 haina haja ya kuzima taa. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, unaweza ukanyosha miguu mwenyewe, ukampapasa mpenzi wako kwa kutumia miguu yako uliombwa nayo mizuri. Unaweza ukaweka pozi za miguu kulingana na unavyotaka, lakini ukiwa na miguu migumu, ukiwa na miguu ambayo inakuwa na machacha, ukiwa na mikono ambayo sio milaini, huwezi kumlainisha mpenzi wako, basi inakuwa dhoruba, unakuwa huna raha, huna amani, huwezi hata kunyanyua miguu. Sasa shida inakuja kwa mtoto wa kike, hivi ile staili ya chumba mboga utaifanyaje? Kwa sababu hutoficha miguu, utakapo tu inama ile chumba mboga, basi tutaweza kuona miguu yako jinsi ambavyo ina zoruba. Sasa mimi leo nimekuletea suluhisho ambalo litaweza wewe kukusaidia kuondokana na hilo tatizo kabisa, na ukawa huru, ukajihisi raha na amani kabisa hata pindi unapokuwa kwenye 6 kwa 6. Sasa iko hivi. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa ujifunze kusafisha miguu yako kwa staili hii ambayo unakwenda kuielezea hapa. Staili ya kwanza kabisa ni staili ya kuosha miguu yako kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Weka maji ya uvuguvugu hapo katika dishi lako, chukua chumvi ya mawe hapo, tupia, ama chumvi ambayo imesagwa ya bahari, tupia katika hayo maji, miminia kiasi kidogo mafuta ya nazi ama ya mzaituni kama utakuwa nayo. Ukikosa basi utatumia hivyo hivyo, ama kama una maji ya limao pia unaweza ukamwagia humo, yani kamua maji hata kipande kimoja cha limao ama limao zima, nyunyuzia ndani ya hayo maji, kaa nusu saa kwenye hayo maji, yani utajisikia vizuri sana. Mbali tu na kulainisha ngozi yako, hapo utakuwa unavua nuksi, yani nuksi kama zilikuwepo kwenye mwili wako zitanyonywa na hayo maji, basi zitatoweka. Kwa hiyo kuna namna fulani pia utaweza kujisikia vizuri. Pia ni mchanganyiko ambao unaondosha stress kabisa. Na utaosha sasa miguu yako taratibu kuanzia juu kwenye magoti kushuka chini. Osha hivyo taratibu ya miguu. Na kitu ambacho pia unaweza kuona kifanya, jifunze kutembea chini, yani pendelea kutembea chini. Nenda kwenye ardhi, tunasema ground, tembea chini ya ardhi taratibu, sehemu tulivu ambayo haina miba miba kusema kwamba itakuchoma. Kwa hiyo tembea vizuri juu ya ardhi ukijiunganisha na ardhi. Ukiwa unafanya hivyo pia miguu yako itakuwa imara, lakini hata kupata matatizo ya miguu basi itakuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo. Ukimaliza kujiosha, hakikisha una haya mafuta, nenda kayatafuta. Ni mafuta ya asili, yanatokea Korea, yanatokea Korea. Ngoja tuone hapa, yanatokea South Korea. Nadhani mnaelewa vipodozi vya Korea bara lake, huwa mnajua. Vipodozi vya Korea vina baraha. Kwa hiyo nenda kwenye duka lolote wanalouza vipodozi, nenda katafute haya mafuta yanaitwa Love Jojo. Nenda, yametengenezwa na kitunguu saumu pamoja na nazi pia, lakini sio tu hivyo, yana vitu vingine humo vipo pia. Mnajua balaa la nazi hata unapokuwa unasingwa. Kwa hiyo haya mafuta utakuwa ukishamaliza kufanya hicho nilichokueleza katika kuosha miguu yako, unakuja sasa kujipaka vizuri, lakini hakikisha pia unaisugua kabla hujaenda kuloweka kule. Hakikisha unasugua taratibu, usisugue kwa nguvu, unazidi kuharibu miguu yako. Kwa hiyo tafuta kitu cha kusugulia, kuosha, kutoa yale mauchafu kwanza ya juu, ndio utakwenda kuloweka. Utakausha vizuri na taulo ambalo ni laini, usikaushe ukawa mkavu kabisa, acha lile unyevunyevu, paka haya mafuta. Kama upo nyumbani hakikisha unafanya hilo zoezi. Kuosha unaweza kuosha tu asubuhi, yani kuloweka namaanisha, lakini kuosha kawaida na kupaka unaweza ukafanya mara 3 kwa siku ama mara 2 asubuhi tu na jioni. Utakapotumia haya mafuta utakuja kunishukuru. Yani kwanza tu siku ya kwanza tu unayopaka unaanza kujisikia raha kwenye miguu yako, mikono yako. Yani kuna amani fulani hivyo utaanza kuipata, hutochana neti tena, hutojisikia vibaya tena hata kuvaa viatu. Kwa hiyo utaenda nayo mpaka ili kopo linakuja kuisha, basi utaulizwa lazima unatumia mafuta gani, na unapaka kama unavyoona, unapaka kuanzia chini, yani chini ya magoti kushuka chini na viganja vyako vya mikono, lakini angalia kwenye macho, toa, usiweke karibu na watoto na nini. Utasoma vizuri jinsi yalivyoandikwa. Kama huwezi kusoma vizuri Kiingereza, basi unaweza ukamtafuta mtu ambaye anaweza, ama pale unapoenda kununua mwambie akueleze vizuri namna ya kuweza kuyatumia. Mimi utangulizi wangu niliokupa nadhani utakuwa umekutosha kwa kiasi fulani. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hivyo, utaona mabadiliko mazuri sana kwenye miguu yenu. Kwa hiyo nimeamua kwanza kuwaletea na madarasa mbalimbali kuhusiana na vipodozi, kwa sababu pia watu wengi wanakuja kuniuliza masuala ya vipodozi, mimi sijui ngozi yangu inakuwa sijui Chunusi, sijui nina nini nini nini, kila mtu anakuwa anakuja kukueleza. Kwa hiyo nitakuwa najitahidi kuwapa vile vitu ambavyo nina uhakika navyo. Yaani kitu kama sina uhakika nacho sitokileta hapa, lakini kitu kama nina uhakika nacho 100% basi nitakuwa nakuja nawaletea hapa nawapostia, kila mmoja aende akatumie. Na sio lazima tuwe na matatizo ya ngozi, sijui miguu yako ikoje, lakini kama tunatamani kuwa na miguu fulani hivi mizuri mizuri hivi, miguu milaini laini hivi, miguu ya kuteleza, basi tafuta I Love Jojo uone matokeo yake, utanishukuru sana. Nawapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwa elini.